Sana Willy Dennis Njiru kwa taarifa hiyo. Na viongozi wa dini ya Kiislamu katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wamemtaka seneta maalum Miraj Abdullahi kuomba msamaha kufuatia kauli yake ya kuwa visa vya dhuluma za kijinsia vinachangiwa pakubwa na itikadi na mafunzo ya dini ya Kiislamu. Miraj alizungumza haya siku ya Jumapili katika kaunti ya Mombasa, kama anavyoarifu Charity Papai kutoka kaunti ya Uasin Gishu.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la dini ya Kiislamu katika eneo hilo, Sheikh Abubakar Bini, wametofautiana vikali na matamshi ya Miraj ambayo wanasema yamedhalilisha pakubwa dini ya Kiislamu.
Tunaongea kwa uchungu sana matamshi yaliyotolewa na Mheshimiwa Miraji ambaye ndiye seneta maalum, kwa kuwa dini ya Kiislamu inachangia katika dhulma ya kijinsia. Kwa hakika dini ya Kiislamu ndiye inayemheshimu mwanamke na ndiye inayopambana katika mambo ya dhulma ya kijinsia.
Wanasema kuwa dini ya Kiislamu imekuwa kwenye mstari wa mbele kupiga vita ukatili wa kijinsia kwa kuhimiza talaka hususan kwa ndoa zisizo imara, swala ambalo wanasema limesaidia pakubwa kukabili ukatili wa kijinsia.
Dini ya Kiislamu tuna mahakama ya kadhi. Mwanamke ikiwa anaona kuna dalili ya mwanamume kutaka kumdhulumu, basi ana haki ya kwenda kuomba talaka.
Ndoa yetu imeruhusisha wakati hakuna maelewano, ndoa yenyewe ikifungwa, kuna maneno yanazungumzwa katika lugha ya Kiarabu, imsakum bima'rufin au tasrihum biihsan, watu wakae kwa wema, ama kama hakuna wema, hakuna maelewano, watu waepukane kwa njia mzuri.
Viongozi hao wanasema matamshi ya Seneta Miraj yanadhalilisha dini ya Kiislamu na sasa wamemtaka kuomba msamaha mara moja. Charity Papai, TV47, Eldoret, County ya Uasin.